Tumefurahi kukuona maana tulikuwa tunasikia tu habari zako China China na hufiki. Haya za shule kwanza.
Bwana aza shule alhamdulillah.
Ehe.
Unajua elimu ya utu uzimani
Mm.
Ina mambo mengi.
ina mambo mengi.
Huku marejesho,
Huku marejesho,
Eh.
huku michezo.
Mm.
huku michezo, uingie tena online usome, mara ufanye hivi, yani tafrani mtindo mmoja.
Eh. Mhm.
Kitabu kinapanda lakini.
Alhamdulillah, ya kitabu kinapanda.
Mm.
Kama unakipenda kitu lazima ukitumikie kwa ukubwa kabisa.
Mm.
Nashukuru naendelea vizuri. Naendelea vizuri sana.
Haya, maana ithibati muhimu.
Muhimu sana.
Wenzio hapa tunazo na tunatamba nazo.
Najua nawaona mnavyounguruma.
Eh.
Nachoka mimi jamani.
Eh, eh.
Haya jamani, lokole lokole.
Ehe. Eh.
Huyu hapa sasa.
Hatimaye.
Hatimaye. Maana watu walikuwa na maswali mengi kweli.
Mm.
Ndio.
Mm.
Mbona lokole afiki?
Eh.
Masomo. Tina, unajua ukiwa kuna muda mwingine unapanga ratiba hii, kuna hii mara sijui hiki mara hiki mara hiki shuleni huko mara hivi, kwa hiyo kuna vitu havipingiki kiukweli.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Havipingiki.
Haya, toka tajiri amefanya jambo lake, uliwahi kuingia au ulikuwa unaliona tu kwenye mtandao?
Bwana, mimi nilikuwa naliona kwenye mtandao, nisiwe muongo.
Ehe.
Sijawahi kuingia.
Na ulikuwa unatamani pia.
Ni studio namba 1, sio Tanzania, Afrika.
Mm. Eh. Mm.
Wasafi tuna studio nzuri Afrika nzima.
Sana.
Yani hilo wakubali wakatae.
Makofi kwa tajiri jamani.
Yes, ameweza, ameupiga mwingi.
Eh.
Na ndio maana inatia viungulia watu.
Eh, wanapata tabu.
Ni sisi inakuwa uchochoro.
Wanaanza kuposti uchochoro. Eh.
Sisi ndio waanzilishi wa haya mambo.
Mm.
Na uzuri bwana, Mungu akikupa karma amekupa. Yani sisi tumeanzisha studio, kila mtu akaanza kupost studio
Ni kweli.
Mm.
yake. Kwa hiyo sio mbaya.
Wenye singboard waliposti.
Wenye vichochoro kama kondo wakaposti.
Wenye vichochoro waliposti.
Waliposti.
Kwa hiyo sio mbaya pia kupita na upepo, lakini je, unaiga unafikia level hizi?
Jamani. Mm. Mhm.
Haya, kilomita 0 imekuja hapo. Maana tena mimi na ruti zangu leo nikasema hapa leo lazima.
Ipo.
Hey. Ah.
Hatari.
Kilomita ipo nje.
Ipo nje.
Mm.
Ipo nje. Ndugu zangu wote, yani lazima ikitoka hapa niwachukue.
Ehe.
Ndio.
Aha.
Lazima twende sehemu tukapate 1 2 3.
Eh.
Hilo ni muhimu.
Hivi ule wakati ule ukadondoka ilikuwa kweli ile au ulikuwa unatuzuga Juma? Wewe si mchongo ulikuwa unaujua mapema wewe.
Ile sasa ile unajua imekaaje?
Eh.
Watu wengi walijua kama nimejifanyisha, lakini kitu ambacho nilikuwa nakitaka sicho ambacho nimeletewa.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka kuna gari fulani hivi ya kufunuka juu, ipo kama ya Harmonize, nyeusi.
Mm.
Ndio nilikuwa naipenda sana.
Mm.
Sasa wao wameniletea kubwa zaidi, sasa lazima waniue kwa pressure.
Ah.
Kwa hiyo vilikuwa vitu vya ghafla hapo kwa hapo.
Kwa pale mshtuko uliupata wa ukweli.
Kwa kweli. Kwanza niliuliza mara mbili mbili, ni ya kwangu kweli
Au michezo.
Au sio?
au michezo? Ni ya kwangu kweli? Wakamwambia ya kwako hiyo kadi hiyo hapo.
Mm.
Kwa hiyo kile nilichokitaka sicho alichoniletea.
Jamani.
Mimi najua leo unatakiwa tena kwenda darasani mapema sana.
Mapema sana.
Kwa hapa inabidi tuulizane masuala mawili matatu, alafu ukaendelee na masomo yako.
Tina, uliza, uliza, uliza chochote, ulizeni jamani.
Uko lele lele.
Niko juu juu.
Napenda vepe. Kwanza mume wa ZAIYLISSA, Sherina Ngai.
Mwasi kitoko.
Mm.
Toleka.
Kwanza nawapenda, mna sauti nzuri, zina
Asante.
Asante.
ushawishi.
Mm.
Unajua moja ya kitu ambacho msikilizaji anatamani kusikia, mtoto wa kike awe na sauti nzuri ya kumshawishi kukaa kusikiliza redio.
Mm. Mm.
Mna sauti nzuri, mna rafudhi nzuri.
Mhm. Asante.
Kwa hiyo kwa hilo hongereni sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Hongereni sana.
Mm.
Mimi natamani sana kujua kwanza, mume wa ZAIYLISSA ulimpata?
Mume wa ZAIYLISSA nilimpata. Nilimpata, lakini sasa sio kwenye engo hiyo. Mume wa ZAIYLISSA nilimpata, nilivyompata yeye hakutaka kunipa ushirikiano. Kwa hiyo nikamtumia mke wake. Mimi si mjumbe ndio.
Ndio.
Mm.
Nilimwambia tu bwana Zai, mume wako amechukua bilioni 2 South Africa za watu.
Mhm.
Kwa hiyo akanyagi Sauzi huyo. Mwisho wake hapo Kinguluwila.
Mhm.
Na kweli.
Na kweli haendi Sauzi. Zai alisema mimi siyajui hayo. Nikamwambia mtoto wa kike hawezi kujua.
Mhm.
Mimi ndio nimekuambia wewe ndugu yangu,
Hizo dili za kiume hizo.
hizo dili za kiume. We kaa kula shushu tu kwanza.
Eh.
Sasa Juma, kwenye harakati zako hizo za umbea unakutana na matatizo yapi?
Naam. Matatizo ni mengi. Kesi za polisi haziishi. Barua haziishi. Watu wanataka mabilioni ya pesa. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo mambo ni mengi.
Ndio.
Kama juzi kati nilikuwa na kesi. Nilikuwa na kesi na Mwakinyo, bondia Mwakinyo.
Ikawaje?
Nilimshinda kesi.
We bwana we.
Alhamdulillah. Alikuwa anataka bilioni 3.
Mm.
Ukatumia wanasheria nguli.
Nikatumia, nilipeleka wanasheria kama mvua.
So shida zako.
Sio shida zangu. Ni kitu ambacho kinapoteza muda alafu pia kinapoteza pesa. Yaani sio kizuri. Kwa hiyo katika umbea changamoto hizo huwezi kuzikwepa, zipo.
Kwa hiyo watoto wadogo ambao wanataka kujiingiza kwenye umbea huko unawaambiaje?
Si washauri. Yaani wafanye tu shughuli nyingine. Umbea sio kwa kila mtu. Yaani ifike kipindi ndio hivyo tu, kwa sababu wengine tunaishi kishikaji. Yaani hivyo akiona washazoea Juma. Unajua kuna mwingine ni muelewa. Mtu kama Aunt Ezekiel, Wema Sepetu, Irene Uwoya, wale wanajua Juma hii ndio kazi yake inayompa riziki. Kwa hiyo sema ndo tusivuke mipaka. Yaani tuongee vile vitu vya kawaida kwa watoto, wazazi, na kwa haipendezi zaidi. Lakini wenyewe kwa wenyewe hatubutuane tu.
Aha. Sawa.
Umesema hapo kuhusiana na mambo ya polisi Juma. Tukio gani unalikumbuka ambalo lilishakupeleka polisi labda likawa linashengesha nyingi, achana na hili ulilolitaja?
Ilikuwa kipindi nipo kwenye kipindi cha ICU. Menina alitufuata studio. Alifuata studio na Defender.
Du.
Kwa mmemaliza kipindi?
Iye alafu ilikuwa order. Yaani hatujamaliza hapo hapo tu tukaambiwa mnahitajika muingie mule ndani.
Hapo hapo
Na Menina naye yupo.
Yupo, sijamuona siku nyingi.
Na hujamgusa tena.
Sijamuona siku nyingi kweli.
Ukasema
Mambo yasiwe mengi.
Nilimwachaga tu maskini ya Mungu.
Kwa hiyo ilikuwa kwenye hali gani?
Ilinifunza vitu vingi. Unajua katika hizi harakati za kutafuta riziki, vitu kama hivi havikwepeki.
Ndio.
Unajua hata kule kuna watu wana kesi za magari, kuna watu wana kesi tofauti tofauti, kuna mwingine anakupeleka huna hatia, umesingiziwa.
Ndio.
Kwa hiyo kule hakukwepeki, tuseme kama hospitali.